Nashindwa kuishi Angel sababu yako. Angel, nimekufanya nini Angel mimi?
Ndio kuharibu ndoa za watu, umeelewa? Yaani mimi ukiniona sijapendeza pigia mstari. Ukiniona nimependeza fresh, au sio?
Hii hapa shoga yangu. Tena na mimi akifika tu nitamfikishia ujumbe. Nitamwambia kila kitu. Umesikia? Naambia sasa umepata kisu zaidi ya kisu. Nimempenda mwenyewe. Nimempenda mwenyewe. Umempenda mwenyewe. Nimempenda mwenyewe. Nyinyi mfanye muolewe.
Na kuomba uwe mke wangu, na ikiwezekana nitajie mahali utakayeisema mimi nikuoe tuishi wote. Nimechoka kuishi bachela.
Shemeji. Nini bwana? Mimi nimekuja mzee anakuita hapo.
Ah.
Eh.
Sawa.
Hebu twende bwana.
Tukapigwa makofi kati tukacheza.
Ah,
Ama huyo hapo. Wow.
Kweli ni watu. Sijamuona ndio nimemisi.
Ah, mbona
Toa, chukua. Basi analinga. Basi mama, jamani, wao. Wafanye wao, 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 wafanye wao. Toka bwana, wewe vipi wewe? Vipi huyu? Kidogo bwana. Kidogo tu bosi. Acha fujo basi.
Jamani, bi harusi anyenyue kichwa. Nyanyua kichwa tumuone.
Wewe sasa vipi? Ha? Wewe ulipo shilingi ngapi hapa? Ulipo shilingi ngapi?
Hamna hela, hela.
Unalipo shilingi ngapi? Mbona lala kiasi hicho?
Ah, hela nalipwa nyingi tu, nyingi.
Nyingi tu mpaka zinafanya nalala, si ndio?
Hamna. Hamna.
Alafu sikia, sisi tumekuja hapa sasa, sisi ni wa hapa. Sisi tukasema labda sisi tumetokea wapi, labda sisi tunaishi hapa.
Sawa.
Sema tulikuwa tumetoka safari kidogo.
Sawa, hamna shida. Kwani mimi nilikuwa na shida sasa? Mimi najua nini? Ndio tumeona.
Subiri. Ah. Hiyo naenda kuitumia kwenye nini?
Ndio nikavute sigara tu.
Subiri niongee kwanza na bosi ile kwa ajili, sawa?
Sasa utakuwa rafiki yangu. Hamna shida. Nipe mkono bwana, wewe usinipe mimi matano. Yaani usinipe.
Jamaa yetu sio mtoa wapi jamaa yetu jamaa?
Nimepata rafiki.
Ndugu yangu. Yaani bwana sio ndugu yangu.
Sema nanipa kwa tu. Nasikia kichwa kinagonga kweli. Bosi mimi mkali wewe. Mkali kweli. Sasa nimesinzia kidogo tu jamani. Maana kazi ndani usiku mchana.
Anyway. Gadi.
Sema bosi, naam.
Mwambie bwana tuletee kinywaji.
Kinywaji?
Sikia kwanza, sikia kwanza ndugu yangu, sikia nikwambie kwanza. Ngoja subiri kwanza. Huyu mtu ina maana hujamuelekeza kwamba tunaishi wangapi ndani?
Kivipi?
Sababu tumefika getini pale akawa anatuzingua. Mimi kidogo nimzingue. Kidogo namuweka dakika 2 pale.
Ah, huyo kidogo kwanza. Naombeni kwanza radhi. Msameheni kwanza. Kwa sababu kidogo yes. Ingia ndani.
Mambo gani wewe?
Unajua kama nikifungua
Sisi tunaenda sio.
tatizo sana. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha ambayo nayaishi kwa sasa ya
Unaona kila kitu kipya sasa au kigeni.
Ah, ni kweli haya maswali nilijua kwamba mtauliza kwa sababu sisi tunajua yeah. Wewe toka nini wewe? Hebu kwenda huko. Vipi bwana?
Sikia nikwambie mwana, sikia nikwambie. Sawa. Unajua ukitaka kutafuta mtu au mfanyakazi sawa. Mtu tunajulishana wote, sawa.
Asante.
Tunajulishana wote. Unajua ukinijulisha kwamba nataka nilete mtu, unajua mtu wa aina gani? Sasa unaona sasa unaletea mtu gani huyu?
Jamaa,
Yaani hajui kwamba kuna wageni wamekuja hapa, bado wakaleta vitu ambavyo havieleweki.
lakini mimi naishi hivi sio kama nimependa, na nyinyi mnajua kabisa mimi maisha yangu jinsi yalivyo, si ndio? Tuna muda mrefu sana na nyinyi.
Kabisa.
Mimi kubadilisha mazingira ya ndani sio kirahisi rahisi. Ina maana mpaka ninafanya mabadiliko ya ndani ya nyumba yangu mimi pande zote mbili kuna tatizo, kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Na kwa sasa nina mlinzi kama mlivyoniuliza, kwa sababu nimemwona ni mpya na sio kama yule ambaye mmemzoea.
Ndiyo, nimezoea.
Na ndio hata pale mwanzo mlipokuwa mnaingia pale getini aliwasumbua. Nikiangalia dada wa kazi pia nimempenda.
Hii hatari, hii hatari. Ah, jamaa kajiokolea mwanangu. Eh. Kasumbuka sana.
Sana.
Eh.
Hamna shida. Nisha.
Niko kwa kabisa.
Weka ndani bwana. Ya nani hivi?
Sasa kwa wizi sasa.
Hamna.
Weka hivi tuondoke.
Hebu jaribu.
Hiyo inakuhusu nini sasa?
Jaribu.
Mimi nitakununulia kwako nitakuletea. Ah, nitanunulia kwako nitakuletea. Sasa nataka nifanye kazi. Sawa, nakuletea. Sawa.
Hamna shida. Ah, bye. Bye.
Sasa wametoka wapi jamaa wewe?
Nini?
Watu watu vituko.
Eh.
Sema wao. Wewe. Aje tuchukue bosi wake. Alafu ngoja kwanza. Sisi kwa lazima kuchukua. Wewe. Wa gani?
Nambo.
Kwa sababu bosi wako huko.
Ah.
Wewe.
Sawa.
Pelekea wa.
Hamna shida.
Oh.
Jamaa, bosi wanalala wewe. Ah. Ah.
Vipi wewe?
Hamna shida.
Unachezea chezea?
Hamna. Pengine bosi basi. Nimejaribu miwani.
Utakuja kupiga.
Sikiliza. Afu leo umepika.
Umepika? Unapenda kula, tatizo unapenda kula wewe.
Eh, si unaona tu.
Uni.
Fanya majirika ndio.
Usijali, ila punguza kula.
Hamna shida. Ndio mimi nakupendaga. Ay, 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 ay. Unaona? Ajabu. Wacha tuende getini.
Funue basi tuone. Ah, wanatunza tikiti sasa. E bwana, imefaana hiyo. Bwana anatuzwa tikiti sasa.
Tunda la uhai jamani, tunda la uhai la kusafisha nyengo jamani, eh?
Wewe bwana.
Oh.
Simama kwanza, malizana naye.
Mbona Mungu hajarudisha ile?
Mwambie.
Mwambie yule kwambie yule. Yule dada yule kwenye t-shirt nyeusi.
Eh.
Barua. Baada ya mke wa Kiswagala kutoroka kutokana na ugumu wa maisha waliokuwa nayo, mumewe akiwa safari. Baada ya kurudi Kiswagala akakuta mke wake ametoroka, kahangaika huku na huku, amekosa jibu. Hatimaye Kiswagala ameamua kuoa mwanamke mwingine na pia amefunga naye ndoa. Barua the coming soon.
Ila leo umenipata leo.
Mimi nakujua yaani miongo kuoga hiyo.
Maana unajua nikioga naishi nahisi kama vile napungua.
Wewe fanya mazoezi, nyanyua hata mimi nyanyua.
Ya moto?
Eh, ya moto.
Ila nimeona umetoka na kandoo chafu. Sijajua kama umeachemsha. Njoo nioshe mgongo basi.
Na nakuja
Sasa unakuja saa ngapi? Njoo sasa hivi naye.
Nachukua nani hapo?
Wewe ndo unasababisha nikawa na vitu vingine vya kuongea basi.
Yaani na wewe. Haya twende.
Njoo. Shia, ndoa hii.
Sauti kama unaniita. Natamani nije hata nikusaidie mama. Naona unaosha vyombo. Jamani, mikono ya mimi. Eh? Na enjoy jamani kupata mke kama huyu. Nafurahi sana mama. Vipi? Hamna hata cha kufanya cha kusaidia hapa nini? Eh? Utamaliza mwenyewe?
Nishamalizia tayari.
Jamani, ukiwa na ndoa ya hivi yani unazidi kunenepa. Eh?
Ngoja nitulie hapa.
Mwingine ya kati.
Toto laini kama ya voda. Siri. Na enjoy sana nikikuwa na wewe.
Okay. Sawa.
Jamani, wewe unaonaje?
Hata mimi na enjoy nikiwa na wewe.
Eti? Na enjoy japokuwa sina kitu, lakini lazima nikitafute kitu.
Kweli hauna mtania.
Leo tunakula nini? Chakula kitamu, yani wewe ndio wa kusema nini tunakula. Utakachokula wewe, yani mimi naridhika.
Chochote kile nakula.
Chochote. Basi hamna.
Mama vipi? Uko poa? Chelewa kuamka mpaka saa hii saa 5 hii.
Kigodoro cha jana hiki. Harusi ya jana.
Hebu kwanza kaniletee shuka langu na kofia niende kazini.
Umeweka sehemu gani? Maana wewe unaikaga umeweka sehemu gani pale?
Ndayo anajua ligodoro la jana tena nimekuchanganya. Chap chap eh?
Aya, sawa mume wangu.
Wai wai. Na ukiagizwa kitu nenda jumla, ni kama unaenda kununua. Leta na kofia mama, acha wewe chap chap.
Mama.
Alafu jana nashangaa mimi napita zangu mitaani kule nakuta nawe kwenye kigodoro kwa hapo nilikuwa tazaga wewe naye.
Sio siku moja moja sio mbaya jamani.
Moja moja sio mbaya wapi? Ila mwanangu tulikata ngoma tumeua.
Kweli.
Yeah. Wewe mwenyewe fundi.
Umeiva zila vizuri?
Hebu test kidogo. Yeah.
Ah, we. Hamna tunao testi ndani hapa nje. Hapo ni sio majirani wengi walikuwa
Funga basi.
mbona hivyo hivyo bana?
Ah, baridi saizi. Wewe saa 5 ya mwaka huu unajua saa 5 kama vile saa 12 jioni vile. Wale wale bwana. Ona sasa wewe nayo sijui una kama ona sasa ona.
Hii imeharibika hii mume wangu.
Imeharibika wewe mchelewesho. Namna hiyo. Yaani hapo uachiki miaka buku. Sawa.
Sasa mimi nakupa kuenda kupata na kingine.
Eh bwana. Hey, huyu dada alikuwa anakata ngoma jana huyu.
Yaani nilivyocheza, yani nilijionyoa mwenyewe kiani.
Hapo unasikia? Alitoroka kwao.
Hata kwanza sijatoroka.
Hapo sikia, mama. Huyu si naye. Sijui haya matembele siali wala nini. Mimi naenda zangu kutafuta life mbele ya mbele hiyo.
Haya, utakuja kula basi siyapiki mwenyewe naweka hapa.
Yaweke huko jikoni huko.
Maisha choka, naenda zangu kulala maana.
Yaweke huko.
Kwa shauri yako bibi, mimi naija kuka hapa.
Taja mwenyewe chochote bwana, tunapika leo. Sawa.
Sawa, hamna shida.
Haina shida.
Sasa mimi nikuja nikucheki nini, si unajua ukikata ndani hata dakika 20 15 nijisikie raha bila kukuona. Kwa hiyo sasa nikaona nikuone nini mtoto.
Eti.
Ngoja mimi niende jirani pale kwa washikaji zangu, niende nikatulie kidogo. We pale unapika pika, mimi nitakukuta.
Sio unakuwa unasema unaenda kwa majirani, kumbe unanichiti huko unakwenda huko.
Ah, we, yani sitamani kwa alichonifanyia yule dada yule.
Hautamani.
Ilifikia hatua nikachukia wanawake wote, lakini nilivyokuona wewe, yani kuna vitu vikashtuka tena. Cha. Kwanza nikusamini wewe.
Ndio nimefanana naye au?
Ah, wewe kwani yule anakufikia na wewe? Yaani umemkata kila kitu, hakugusi chochote. Ndio maana sasa hivi uko na mimi.
Eti.
Na imani hapa ndio mwisho. Tulia mama, tujenge maisha.
Sawa, haina shida.
Sawa eh? Endelea kuosha vyombo mama. Sawa eh?
Sikiliza wewe, ukinichiti sijui wewe.
Hamna kitu kama jamani.
Okay, poa.
Haya mama.
Haya.
Se. Maisha kama haya niende wapi? Nikafanye nini? Hivi wewe.
Relax. Sikia.
Boss. Boss.
Funga geti huko.
Hebu subiri basi boss.
Wewe funga geti.
Mwingine huyu. Kitaumana. Hapa kitaumana. Ngoja nishuhudie.
Sogea basi upite bana. Wewe unasema nini hapo?
Sielewi nini kinaendelea. Huyu nani kwanza?
Huyu ndo mke wangu mimi ninayempenda, ndo mke wangu huyu.
Bala mwezi waka kwenye upendo wangu uloshamili giza nene, yamenifika hapa kwa huyu mwenzangu, hata nashindwa sijui nini niseme. Nina wivu anaelewa, ndo maana nanitesa kutwa gubu na kunipa maumivu mapresha presha. Ipo siku tu yatatoweka yote maheka heka, amwenyezi juu anaona. Isiwe tabu ukipenda uenda, ukipenda urudi sawa. Tabu haya yote ni majaribu napitia, najua.